Kwa majina naitwa Consolata, nimeokoka. Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda na anazidi kunitetea na kunipigania. Siku ya leo ningetaka kuwafichulia siri ambazo Mungu alinifichulia. Alinifichulia siri ya hii pesa mpya imekuja saa hii Kenya. Amenifichulia siri ya huduma namba na amenifichulia siri ya makanisa na signs ambazo zinatumika na devil worshippers makanisani. Nilipokuwa kwenye maombi, nilisikia sauti ikiniambia, ambia watu wangu watubu, siku zinakaribia. Na kuhusu hii pesa mpya imekuja saa hii, Mungu alinionyesha ya kwamba hiyo pesa inafanana na pesa zote dunia nzima. Ili happen nimeota ndoto, nimechukua hiyo pesa kwa mfuko ya babangu, naenda kuchange kwa bank mimi na rafiki yangu. Na ika happen the same same rafiki yangu akaanza kufanyia President Uhuru Kenyatta kazi. Mi ni mkaaji wa Mombasa, nilikuwa nafanya kazi Nyali Golf, na naamini watu wa Nyali Golf wanamjua huyo msichana. Waliona ya kwamba wakichagua president akuwe mmoja dunia, atawale dunia nzima, kwa sababu ni muungano wa ni serikali zote za dunia nzima, watu watashangaa ni nini ambayo inafanyika. Lakini wakaona ya kwamba walete hizo pesa ndiposa watu wengi wasifunguke macho. Na ukienda na Jomvu kuna mahali kunaitwa Kibarani. Kitambo tulikuwa tunapeperusha bendera moja ya Kenya, utapata bendera zote za ulimwengu mzima, ambao saa hii tunatawaliwa na president mmoja dunia nzima, ambayo niyo pesa imekuja saa hii na tunapeperusha bendera moja dunia nzima. Tukirudi katika maandiko matakatifu yanasema nyakati za mwisho kutatokezea presidenti mmoja ambaye atatawala dunia nzima, ambayo ni hiyo pesa imekuja saa hii Kenya na ambayo inafanana na country zote dunia nzima, na hizo bendera ambazo saa hii tunapeperusha ambazo ni za dunia nzima. Tukirudi katika huduma namba, mi nilikuwa nafanya kazi ya security. Saa 12 tukifunga kazi tulikuwa tunaweka signature zetu. Mungu akaniotesha ndoto, kijana mwingine akiniambia hiyo namba ndio siku hizi wanafunga nayo kazi, ambayo ni ya 666. Hiyo namba ilikuwa itumiki kitambo, lakini sasa imeshaanza kutumika. Mungu alinionyesha makampuni mingi ambazo zinatumia hiyo namba ambayo ni ya 666. Tukirudi katika kitabu cha Revelation chapter 13 verse 16 mpaka 18 inasema, the second beast forced all people, alilazimisha kila mtu, mkubwa kwa mdogo, matajiri kwa maskini, waliofungwa na wenye wako huru, kuchukua mark kwa forehead, kuchukua mark kwa mkono wa kulia, ambayo USA washapigwa hiyo mark kwa mkono wa kulia, na Kenya imekuja kama a number of his name, ambayo ni huduma namba. Na Biblia inasema ya kwamba hautaweza kuuza wala hutaweza kununua. Na tukiendelea chini kidogo inasema yoyote atakayekuwa na wisdom na understanding ndo ataelewa maana hiyo namba, na ni namba ya mwanaume ambayo ni namba ya 666. Na itafikia mahali kama una huduma namba hatutaweza kutitoa katika hospitali, hatutaweza kuweka pesa kwa bank ama kutoa. So sasa ni wakati wa kutubu, kwa maana ukiwa mtakatifu Mungu atakutenganisha na hizo dhiki zote ambazo zinakuja mbeleni. Na katika makanisa Mungu alinifichulia siri za makanisa ambazo zinatumika makanisani. Sasa makanisa mengi yanaabudu shetani. Manabii wa uongo wamekuwa wengi, walichaguliwa na Mungu na wakaiacha njia nzuri na njia ya haki na wakafata njia ambayo ni mbaya, ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Na sasa katika makanisa wanahubiri kiasi ya kwamba we Mkristo wa kawaida ama we Muislamu wa kawaida. Kwa maana mimi sasa huwa sihubiri mtu yoyote, sihubiri Mkristo, huwa Wakristo peke yake, huwa nahubiria kila mtu. Kwa maana niliota ndoto nikifungua Biblia. Ukiota ndoto unapofungua Biblia, Mungu anakuongelesha direct. Aliniongelesha kupitia 2 Peter chapter 1 verse 1 mpaka 15. Aliniambia nikuwe na upendo wa ndugu, nikuwe na upendo wa Wakristo, na yote nikuwe na upendo, na nimesamehewa dhambi zangu za kitambo. Ndio maana siku hizi wengi wananiuliza, hata wakati nilikuwa naenda kuhubiri watu walikuwa wananiuliza wewe ushiriki wapi?
Huwa natembelea makanisa siku hizi. Huwa nataka nifichulie Wakristo wenzangu zile siri ambazo zinatendeka makanisani, lakini manabii wa uongo wanakataa. Lakini naamini yuko Mungu aliyoniita na ataniwezesha na nitaendelea kufichulia watu hizi siri. Katika hizo makanisa wanahubiri kiasi ya kwamba we Mkristo wa kawaida huwezi elewa kile ambacho wanahubiri. Sasa ni maroho ama evil spirit ambazo wanarushia watu bila kujua. Huwa manabii wa uongo wanaroga kupitia midomo yao. Midomo yao inakuanga so powerful. So wakati wanatoa kitu katika midomo zao, alafu ikupate hauko strong in prayers, zile evil spirit zitakuingia. Kwa maana wanajua ya kwamba siku zimebaki chache, siku zimebaki chache na shetani anajua ya kwamba muda wako umebaki mchache hapa duniani. So sasa wanakurudisha. Utapata Mkristo ameng'ang'ana kutoka kwenye dhambi, tena anaregeshwa kwenye dhambi. Sasa wanaweza kuwa wakisema tunakamata maroho za usinzi, tunakamata maroho za kuombaomba, tunakamata maroho za magonjwa. Utapata kama hauko, hizo ni ma evil spirit ambazo wanatoa katika mdomo wao. Utapata wewe ndio unakuaga mtu wa kuombaomba, wewe ndio unakuaga mtu wa kukopa madeni kila mahali. Utapata magonjwa kwako hayaishangi. Kumbe yule yule pasta wako ambaye unamwamini, ambaye unampenda, ndio anakuroga. Utapata wanaweza sema tunakamata maroho za accident. Wao wanaongea tu wakipreach wanaweka kitu kama hiyo, tunakamata maroho za accident, tunakamata maroho za lesbianism, maroho za gayism. Utapata wewe au kuwa lesbian, lakini unaanza kuwa uko na ile roho imekuingia lesbianism. Unapata unapenda wanawake kuliko wanaume, kwa sababu wanajua ya kwamba siku zimekaribia. Ndio maana sasa ni wakati wa kuwa strong in prayers, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuomba asubuhi. Tuwe tukiomba kama Danieli. Danieli alikuwa akiomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni. Amka pia usiku wa manane, omba. Amka, usiwahi funga macho kama hujaomba, kwa sababu sasa ni vita ambazo tunapigana, vita za kumshinda yule shetani. So ni wakati wa kuomba na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mungu amekuwa mwema kwetu, anatungojea tutubu na tumrudie, lakini sisi tunakuwa tuna mioyo migumu, tunamsahau Mungu. Tumpatieni Mungu heshima, kwa maana aliumba mbingu na dunia, akaumba kila chochote kinachoonekana na kisichoonekana. Tumpatie heshima yake, tumwabudu kwa roho na kweli na tumrudie. Tumepewa muda mwingi sana wa kutubu na wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Roho wa Mungu alinishuhudia mambo haya tangu last year mwezi wa 6 nilipoanza kujaribiwa. Muda umebaki miaka 3.5. Pia ukiconfirm katika kitabu cha Danieli chapter 12 verse 7 inasema imebaki 3 1.5 years. Hiyo ndio imebaki. So sasa si wakati wa kuombewa, sasa ni wakati wa kujiombea we mwenyewe. Ni wakati wa kutubu na kuacha dhambi. Hata kama dhambi imekuwa ngumu sana, ambia Mungu akuondolee hiyo dhambi. Let's say we ni muongo sana. Kila wakati ukianza maombi, anza kutubu. Ambia Mungu, mimi nimekuwa muongo, naomba Mungu kapate kuniondolea hii dhambi ya uongo katika jina la Yesu. Na utapata kupitia maombi na kupitia kutubu kila wakati, utabaki umetakasika. Kristo atakutakasa. Na utakapotakasika, usirudie zile dhambi tena. Kwa maana utakapozirudia zile dhambi tena, utakuwa mwishowe itakuwa ni mauti. Biblia inatuambia kwamba itakuwa ni kama mbwa ambaye ametapika akarudia matapiko yake, ama nguruwe ameenda akasafishwa na akarudi kugagaa kwenye matope. So utakapozirudia zile dhambi tena, itakuwa umeenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa maana unajua dhambi ni mbaya. Dhambi ni za aina mingi. Chuki ni dhambi, masengenyo ni dhambi, usinzi ni dhambi, uasherati ni dhambi, wizi ni dhambi. Dhambi ziko za aina mingi. Najua kuna watu hawajui aina ya dhambi, lakini hizo ni baadhi ya dhambi ambazo nimewatajia. So Tuepuke moto wa jehanamu ambao ni moto wa milele na milele. Tukumbuke wakati wa Sodoma na Gomora, dhambi zilikuwa za kila aina. Kama vile sasa wanaume wameacha kutafuta mabibi, wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Wanawake wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Utapata sasa hivi watu wanaenda wanafanya mapenzi na watoto wadogo, ambaye watoto wadogo hata hawana hatia. Watu wanaenda kinyume na chochote kinachompendeza Mwenyezi Mungu. So hizo miji Mungu alikasirika na akaziangamiza kwa moto. Na tukumbukeni pia wakati wa, na akamsave Lot peke yake. Tukumbukeni pia wakati wa Noa. Noa aliambiwa na Mungu, nenda utengeneze safina. Na Noa alikuwa akiambia watu, acheni dhambi, ishini maisha mazuri, lakini watu walikuwa wajeuri kama vile sasa. Utaambia mtu wacha dhambi, lakini atakuona ya kwamba maybe wewe ni mwenda wazimu ama wewe hujui kile unafanya. Na ataendelea kufanya uovu wake ambaye wanajisikia kufanya. Wakati mvua ilinyesha for 40 days na 40 nights, ambapo gharika ilikuja, watu ndo walikumbuka ya kwamba Noa alikuwa anatuambia kwamba tuache dhambi na tumrudie Mwenyezi Mungu. Ndio walienda katika safina wakamwambia Noa, tufungulie. Noa akamwambia, si mimi nimefunga, bali ni Mungu amefunga. Je, wakati huu Kristo atakapokuja utakuwa mtu wa aina gani? Kwa maana siku zinakaribia. Jiulize maswali, kwa maana Kristo alisema nitakuja wakati wowote ambaye haujatarajia. Na wakati huo manabii wa uongo watakuwa wengi na watafanya signs mingi za kufulu watu wenye Mungu amechagua. Antichrist watakuwa wengi. Utakuwa unaambiwa Kristo ako pale ama Kristo ako pale. Tusikue watu wa kukimbilia false Christ na false prophet. Watafanya miujiza mingi ya kufulu watu wenye Mungu amewachagua. Wakati Kristo atakapo karibia kurudi, kila kitu kwenye sky kitabadilika. Ukiangalia kitabu cha Mark chapter 13 verse 24 inasema kama ni nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka kutoka mbinguni, na kama ni jua alitatoa mwangaza na mwezi hautatoa mwangaza, kwa sababu alisema nitakuja kama mwizi. Na bahari itatoa uvumi mwingi. Watu watashangaa ya kwamba ni nini ambayo inatendeka. Lakini wakati huo ndipo tutamuona Yesu mwana wa Mungu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu, na kila goti litapigwa na kila jicho lenye uhai litamuona. So tusikuwe tunakimbia huku na huku. Biblia inasema atakayekuwa kwenye dari asiingie kuchukua kitu chochote kwenye nyumba, ama atakayekuwa ameenda shambani asirudi kuchukua vazi lake. Ni to stand still na tukue patient. Watu wanauliza ya kwamba Kristo alisema atakuja, babu zetu walikufa, baba zetu pia walikufa na Kristo hajarudi. So tukue na subira, tukue patient, tuendelee kuomba. Sasa si wakati wa kuombewa nao manabii wa uongo, bali sasa ni wakati wa kujiombea mwenyewe na kuacha dhambi na kutubu. Na utakapo shika amri za Mungu na uache dhambi na umpende Mungu, hakuna siku utaomba na Mungu akuaibishe. Utakuwa unaomba chochote na Mungu anakupatia, kwa maana Mungu ni baba yetu. Usikuwe unakimbilia kuombewa. Biblia inasema amtegemee mwanadamu na amelaaniwa. Sasa si wakati wa kwenda kwa mganga, si wakati wa kukimbilia kuombewa, kuwekelea mikono, kwa maana utakapoenda kuwekelewa mikono utakuwa unarudishiwa zile evil spirits. So ni wakati wa kujiombea peke yako na kuomba msamaha kwa dhambi zako ambazo umetenda, za kujua na za kutokujua. Naweza fundisha amri za Mungu. Amri za Mungu ni 10 na zinapatikana katika kitabu cha Exodus chapter 20 verse 1. Amri ya kwanza ya Mungu inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Mungu anachukizwa na watu wake kuabudu miungu wengine, kuabudu sanamu, kwenda kwa waganga. Biblia inasema usitengeneze picha yoyote ya mbinguni Na chini ya ardhi na ya chini kwa maji kuiabudu ama kuiheshimu. So kwa sababu yeye ni Mungu pekee na anafaa kuheshimiwa na kuabudiwa. Biblia inasema pia katika madhabahu yangu usiweke sanamu yoyote kuiabudu na kuiheshimu. Ndugu zangu wa Catholic, sio wakati wa kuabudu sanamu. Watu wanasema na judge, lakini Biblia inasema watoto wa Mungu watajaji ulimwengu. So si wakati wa kuabudu sanamu na kuziheshimu, ni wakati wa kuabudu Mungu kwa roho na kweli. Si wakati wa kuinamia hizo sanamu. Walijua ya kwamba wakitengeneza sanamu ya Bikira Maria na sanamu ya Yesu, watu wengi wataziheshimu, kwa maana walijua ya kwamba hizo vitu zitatendeka in future, na ndio wakati huu sasa. Na tunajua ya kwamba manabii wa uongo wanaenda na kinyume na chochote kinachompendeza Mungu. So ni wakati wako wa kumwabudu Mungu. Hiyo amri ya kwanza ya Mungu inasema hivyo. Amri ya pili inasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Kama ni ndio yako, wacha ikuwe ni ndio, na kama ni hapana, wacha ikuwe hapana. Amri ya tatu ya Mungu inasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Siku ya Mungu ni siku ya hiyo ya Sunday kwa wewe Mkristo na Friday kwa wewe Muislamu. Ni siku yako ya kumheshimu Mungu. Usifanye kazi. Tumepewa muda mwingi from Monday to Saturday. Tunafaa tufanye kazi siku 6 na siku ya 7 tunapumzika. Wakati Mungu aliumba dunia kwa siku 6 na ya 7 akapumzika na akaibariki. So ni wakati wa hiyo siku ya Sunday usifanye hata kufua, kuheshimu Mungu. Wafanyikazi wako wa nyumbani pia unafaa uwapatie kupumzika. Pia wewe unafaa upumzike na familia yako. Hata wanyama nyumbani ambao wako ushago, wenye wako bara, hawafai kulima hiyo siku, ni siku ya Mungu na kumpatia heshima. Amri ya 4 inasema waheshimu baba yako na mama yako ndiposa upate miaka mingi duniani. Heshima ni ya mtu yule, ni ya mtu yoyote mkubwa zaidi yako, na sana sana kwa wazazi. Tuwaheshimu wazazi wetu, tuwasaidie. Hata kama uko na shilingi 100, 200, tumia mzazi wako. Na ndiposa akikubariki utapata baraka zako, utapata njia zako zinafunguliwa. Amri ya 4 inasema usiue. Not amri ya 4, amri ya 5 inasema usiue. Amri ya 6 inasema usizini. Amri ya 7 inasema usiibe. Ya 8 inasema usiseme uongo. Ya 9 inasema usitamani mwanamke ama mwanaume asiyekuwa mke wako. Kristo alipokuwa akifundisha alisema ya kwamba kama ni macho yako yatakufanya ufanye dhambi, heri uyang'oe uyatupe. Na kama ni mkono wako utakufanya ufanye dhambi, heri ukate uutupe. Hakumaanisha ya kwamba tuyang'oe macho yetu, lakini kama ni macho yako yatakufanya ufanye dhambi, kwa maana siku hizi mavazi yamekuja mengi, utapata mwanamke amevaa mavazi yake ambaye hastahili, ambaye atakufanya uzini kupitia mawazo yako. Kama utamwona amevaa vibaya, we epuka, usimwangalie, usifanye macho yako yafanye dhambi. Na kama unajua ni marafiki wako ambayo watakupeleka kuiba, waepuke marafiki wako, lakini si kwa njia ya kuwachukia, unawaepuka polepole kiasi wasije wakajua. Amri ya 10 ya Mungu inasema usitamani kitu cha mtu mwingine ama usitamani kuchukua kitu cha jirani yako. Ndipo nimewaambia kwamba usikuwe unategemea au ma false prophet eti kwenda kuombewa. Jiombe, jifundishe kuongea na Mungu, na itafikia mahali Mungu anakuongelesha. Mungu anaweza kukuongelesha kupitia vision, anaweza kukuongelesha kupitia Bible. Na ndoto za Mungu mara mingi katika Biblia zinakuja na chapter. Let's say kama vile mimi Mungu aliniotesha kuanzia Second Peter chapter 1 verse 1 mpaka 15. Huwa iko na verse na mpaka iko na mwisho wa verse. Ndoto mingi za shetani anaweza kukuambia Psalms chapter 1, jua hiyo ni ya shetani, hiyo si ndoto ya Mungu. So tujifundishe kujua vile Mungu wetu anataka sisi tuishi. Katika au ma false prophet ukiangalia kupitia Second Peter chapter 2 Peter chapter 2 verse 1. Hao ni wana wa lahana na hawataukwepa mkono wa Mungu ambao Mungu atawadestroy. Na mara mingi wanataka pesa zako. Utapata mtu ana pledge kanisani, unaweza pledge hata 20,000, 10,000 bila hata wewe kujua, na labda kwa nyumba unalala njaa. So sasa ni wakati wa kuomba wisdom. Unapoomba, ambia Mungu akupatie ufunuo. Na ukienda kanisani, kuwa mtu wa kuomba unapofika kanisani, kwa maana pale ni nguvu za giza. Kuna signs ambazo Mungu alinifichulia, na niko na tattoo yangu ambayo nilichorwa na iko na miaka, huu ni mwaka wa 10. Mungu alinifichulia last year. Nilikuwa nimekaa nayo for 9 good years na sikuwa najua maana yake. Acha niwaoneshe hii tattoo yangu. Ukiangalia hiyo tattoo yangu utapata kuna ndege wawili, kuna star na kuna hii rose flower. So hiyo tattoo yangu iko na nyota ambayo ni star, iko na rose flower na iko na ndege wawili. Hii yote sio wisdom yangu, ni Mungu ndo alinifichulia hii siri. Utakapoenda kanisa lolote upate kuna ndege wawili kwenye madhabahu ama mahali popote main entrance, jua unapambana na nguvu za giza. Hiyo ni kanisa ya Illuminati. So ama Freemason. Ni wakati wa kuweka maisha yako yote mikononi mwa Mungu, kwa maana hata ingekuwa hata mimi pia naendelea kujaribiwa, huwa wanataka sana kuniangamiza, lakini najua yuko Mungu mbinguni ambaye ananitetea usiku na mchana. So eka maisha yako mikononi mwa Mungu, usiogope kwenda kanisani. Mungu ndo ana control hii dunia, na msiogope na vitisho za shetani. Shetani atakuogopesha tu, lakini usiogope. Ukienda kanisa yoyote upate kuna rose flowers ambazo ziko pale kwa madhabahu. We kama Mkristo wa kawaida utajua ya kwamba wanapamba madhabahu zao, lakini hizo ni signs za devil worshiper ambazo wanaziheshimu sana. Na kuna hiyo star. Mara mingi pia utapata kwa pulpit wameweka roses. So jua hiyo kanisa ni ya devil worshiper. Na mara mingi pia kuna star katika makanisa. Hiyo katika misikiti pia wanatumia star, na kuna mwezi pia katika misikiti. Jua unapambana na nguvu za giza, niweke maisha yako yote mikononi mwa Mungu, kwa maana ukiamua tu kujiondoa kwa nguvu zako watakuwa.